Naona pia kuna shida ambazo zilijitokeza. Sijui kama kwenu ni shida ama itakuwa tofauti, lakini kuna shida ambazo zilijitokeza. Bao ambalo amekuja kufunga wekundu wa Msimbazi Simba, mpira ulionekana kabisa umetoka, ilikuwa ni wazi. Hiyo sasa tutakuja kusema mwamuzi hajaona, lakini pia penati tuliona kabisa kwamba Simba walistahili kupata penati. Sasa hebu tu yadadavue haya kama niko sahihi ama ni tofauti na nilichokisema.
Ya, kwangu mimi naweza kusema kwamba kwanza tukianza na tukio la kwanza la penalty. Kwangu kwa msaada wa picha za televisheni za marejeo ilikuwa ni penalty, na naweza nikamwacha mwamuzi kwa sababu unajua tukio lile ameliona mara moja tu, sisi tumeliona kwenye marejeo ya
Marejeo ya.
Marudio.
picha inavyorudiwa ndo tutaona kwamba huyu hakugusa mpira kabisa, huyu amegusa mguu wa mtu tu. Lakini msaada ambao mwamuzi anapaswa kuupata sio lazima uwe wa VAR tu. Huko awali kulikuwa hakuna VAR. Mbona watu walikuwa wanayapata ya matukio, ingawa mengine walikuwa wanayakosa. Kwa hiyo yale walikuwa wanayakosa ndio akatengenezewa VAR. Yale walikuwa wanayapata, kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba hapa huyu alikuja kugusa mpira amegusa mguu wa mtu. Kwa mfano, kwa namna ambavyo mpira ule ulikuwa unakwenda, kama goalkeeper angeugusa ule mpira, maana yake unge change mwelekeo kutokana na kule ambako mchezaji ameugusa ili uende. Kwa sababu mchezaji alikuwa very clever, alienda tu akaugusa mpira kidogo mbele ili yani pale kilichokuwa kinafanyika ni nani anawahi kucheza mpira. Goalkeeper naye alikuwa anakwenda kuucheza ili auwekee mikono urudi ndani au usiende mbali ili akiamka na uokota.
Yes, uokote.
Sasa mchezaji anataka kuugusa, na unajua washambuliaji pale wanakuwa wajanja sana kwa sababu mstari uko mbali wa kutoka mpira. Kwa hiyo anachojitahidi kukifanya ni akaguse mpira, wewe ukija umechelewa utamgusa mguuni. Ukimgusa utakuwa wewe umefanya foul. Akawahi yule mtu akagusa mpira, sawa? Alafu goalkeeper akachelewa akagonga miguu. Sasa hivi vitendo vinatokea kwa haraka. Kwa hiyo kilichokuwa kimsaidie mwamuzi ni kuangalia mwelekeo wa mpira umekuwaje. Kwa sababu mchezaji akigusa mpira unataka kwenda kule na ukawa umeelekea kule kule. Maskini ya Mungu mwamuzi likampita ile tukio, na matokeo yake sasa ndio ikatokea
Sawa.
hicho kilichotokea, na mwamuzi akaona kwamba sio penalty. Lakini pia tukio la goli ukiangalia kwa mbali kabisa, tunavyoangalia sisi unaona kabisa kwamba mpira tumeuona mara ya pili wakati mtu ameruka juu amekuja kuucheza. Alivyoruka unaona kama ametua nje, na mpira ukigandishwa ndo unamuona yule mtu yuko nje ya kiwanja anarudisha mpira ndani. Ilikuwa ni kidogo sana. Haiondoi kwamba mpira ulikuwa umetoka. Mpira ulikuwa umetoka ukarudishwa ndani ndio ikawa goli. Na mtu ambaye alitakiwa atueleze kama mpira umetoka kwa namna position ya mwamuzi wakati ilikuwa ni mwamuzi msaidizi namba 1 ambaye aliashiria faul kule kwanza alichezewa Okra, ukawekwa mpira, afu yeye hakuwa mbali na bendera ambayo ina ni goal line. Alipaswa mpira unapopigwa asogee kwenye mstari aone mpira kama unatoka unafanyaje, lakini maskini ya Mungu naye ukampita.
Kwa hili haliwezi kusaidika kwa sasa, kwa sababu kama yanajitokeza mara nyingi.
Kusaidika maana yake nini?
Yaani kusaidika kwa maana ya kwamba waamuzi wanakuwa hawaoni.
No.
Kama msaidizi haoni, mwamuzi wakati haoni, matukio yatakuwa yanajirudia basi kila siku.
No, mimi unajua kuna matukio ambayo unaweza kuona kabisa ni ya moja kwa moja, ni hayana doubt, unaona. Lakini kuna matukio ambayo unaweza kumpa mwamuzi benefit of doubt au msaidizi wake. Kuna matukio mengine unajua yanakuwa ya wazi sana. Kwa mfano Inonga anakwenda kumchezea Sure Boy kama siku ile, ni tukio la wazi. Tukio lilofanywa Bangala ni tukio la wazi.
Lakini la Morrison halikuonekana, si ndio? Mwamuzi hakuona.
Ya ile penalty.
No, ile ya Morrison alivyomchezea rafu mchezaji.
Sasa out of sight.
Ndio maana anasema ehe.
Unaona ni nyuma, mtu yuko nyuma, anafanyaje? Kamati itakuja kukusaidia kwa bana kwenye picha za marejeo ilikuwa hivi. Lakini kuna matukio ya wazi ambayo wewe mwenyewe unayaona. Bajana amekwenda nani mtu unasema ili mbona lilikuwa la kuonwa kabisa.
Ndio maana nasema wanasaidika vipi? Yani
Na jemedari, mimi nadhani bwana tuwe wa kweli bwana, waamuzi wetu sisi uwezo wao ni mdogo. Kwa sababu unajua mfano mtu kama Arajiga.
Arajiga huyu si ndo ambaye Yanga waliwahi kuandika barua kwamba hawana imani naye kuelekea kwenye fainali ya Kigoma. Unakumbuka vizuri? Yanga unajua walishawahi kumtuhumu huyu. Na watu upande mwingine Ndio, na kuna watu wakatoka wakamtetea.
Lakini ndo alichezesha.
Wakasema kwamba hao washazoea kuchagua waamuzi hivi na hivi. Lakini jana kwanza alichezesha mechi juzi hapa ya Ngao.
Tutarudi, ngoja twende tukatoe pesa kwanza kwa mshindi wetu, alafu mengine mengi.